Naomba tu kama atusaidie.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Ninafanya biashara ya samaki.
Unamwambia nini Mama Samia akusaidie nini?
Yaani naomba atuangalie kwa kweli jinsi tulivyopata hasara hapa. Hata yeye ajifikirie tu mwenyewe, ajue jinsi atakavyotusaidia. Maana mtu huwezi kumpangia kwamba nisaidie hichi, nisaidie hichi. Yeye mwenyewe atuone jinsi tulivyoathirika, atusaidie.
Sawa, asante. Kibanda chako ni kipi mama?
Kibanda changu ni hichi hapa.
Unaitwa nani samahani?
Mimi naitwa Teddy Daniel.
Ndio. Ndio.
Hapa yani ndio nimeanza hii biashara, sina muda mrefu tu.
Ndio.
Nashangaa yani ndio nimeweka tu mwezi wa 12 ndio nimeanza.
Ndio.
Nimeanza kuweka vitu hapa. Na hata ndio nilikuwa nimeshanunua mzigo, nilikuwa kume nani mzigo umenipungua, lakini nikawa nimejaza vitu vyangu juzi. Hata biashara ikawa inaonekana, nikasema yes, sasa hivi biashara yangu hivi inaenda vizuri. Lakini nashangaa yani ndio hivyo, saa 9 napigwa simu naambiwa kwamba moto umewaka, nikapanda na kupanda kumesha nani kabisa, yani kumesha teketea, hakuna kitu hata nilichokuwa, maana kulikuwa kumeteketea kabisa. Kwa hiyo nashangaa ni moto umetoka wapi, sijui, haijulikani kwamba moto umetoka wapi.
Kwa hiki ni kibanda chako.
Hichi ndio kibanda changu hapa, nikaona vitu vimeisha.
Hili soko linaitwaje?
Mbuyuni.
Mbuyuni. Soko la Mbuyuni.
Soko la Mbuyuni.
Aha.
Sehemu ya matunda huko.
Sehemu ya matunda ndani.
Matunda ya jumla.
Matunda ya jumla ndani. Ah, wewe ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi ndio kibanda changu hichi.
Ndio. Ulikuwa unafanya biashara gani hapa?
Mwanzo nilikuwa nafanya biashara ya viatu, nimekusanya mtaji wangu, kasema sasa nikae mahali pamoja niweze kuweka nani biashara yangu, nikae mahali pamoja nani nipumzike. Ndio mwezi wa 12 tu. Kwa hiyo hata sina hata miezi mitatu hapa. Ndio hivyo nimeshaingia hasara na nimeshakuwa mweupe. Sasa sijui itakuwaje, yani sijui kwa kweli.
Sawa sawa. Rais.
Mateso tunayoyapata kweli, tunateseka sana. Tunateseka sana. Hatuelewi kwamba ni kitu gani sasa, tunaelekea wapi hatujui kwa kweli. Kweli mama tusaidie tu, kwa sababu si hatujui tunapoenda kweli. Yaani hatujui, hatujielewi yani kwamba tunaelekea wapi. Hatujui. Kwa hiyo mama tunaomba tu kweli utuangalie. Kwa sababu unateseka. Kama hapa nimepeleka mtoto juzi shule. Yaani sijui hata nitampeleka wapi. Nimepeleka mtoto chuo. Sina mtaji wangu ndio nilikuwa nimeweka wote hapa. Ndio huu umeshapotea. Sijui hata nafanyaje. Na ndio nilikuwa nakitegemea. Sijui hata yaani sijui kwamba nitafanyaje kwa kweli.
Kwa majina naitwa Umu Saidi Kasim. Ni mfanyabiashara samaki, kambale, dagaa na dagaa uvuvi wale.
Ndio.
Nimeunguliwa na vitu vyangu.
Aha. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Ya samaki, dagaa, kambale, perege.
Okay. Hapa ni soko la Mbuyuni.
Hapa ni soko la Mbuyuni, Moshi Kilimanjaro ya.
Soko la Mbuyuni?
Moshi Kilimanjaro.
Ongeza sauti.
Soko la Mbuyuni, Moshi Kilimanjaro.
Moshi Kilimanjaro. Umepata hasara ya kiasi gani?
Hasara nimepata vyote, yani sijaokoa chochote.
Hujaokoa chochote.
Namuomba Mama Samia Suluhu jamani atuangalie.
Ndio.
Atuangalie, atusaidie, sio wafanyabiashara ni vilio. Watoto bado wanatakiwa waende shule jamani.
Sawa sawa, asante. Sawa. Mama unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Ndio mama. Ehe. Karibu.
Tumepata hasara, tuwezi kueleza, ni hasara kubwa.
Ndio. Ndio.
Hamna njia ya kuzuia, labda tusikie serikali itasema nini.
Sawa sawa.
Ni ngumu sana, hasara kubwa kama hivyo. Mimi nilikuwa nauza kuku.
Wewe ulikuwa unafanya biashara ya kuku.
Yaani mimi ndo nilikuwa nauza hapa hicho kibanda changu.
Hiki ni kibanda chako.
Mimi ndio kibanda changu.
Ah. Samahani kidogo hapo pembeni tuchukue video. Fungua, fungua, fungua.
Hasara kubwa.
Hizi ndo kuku. Okay.
Samaki zilikuwa hapa hivi. Hivi kwani mlikuta hata kitu chochote kweli?
Hapo samaki zilikuwa hapo.
Samaki.
Kwa
Mimi naitwa Hidaya Omari Yahaya.
ndio. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Samaki.
Samaki. Katika maeneo gani?
Maeneo ya hapa hapa
Soko hili soko linaitwaje? Soko la Mbuyuni. Soko hili linashughulika kwa kufanya yani linajulikana kwa jina gani?
Mbuyuni Market.
Mbuyuni Market. Ulikuwa unafanya biashara umesema ya nini?
Samaki
Biashara ya samaki. Umepoteza mali za thamani ya kiasi gani?
kama milioni 1.5.
Milioni 1.5. Okay. Na una familia, unasomesha?
Na familia nasomesha na mtoto yuko form 5.
Ndio, ndio.
Nimechanganyikiwa. Niko hapa toka saa 8 na sielewi chochote.
Ndio, ndio.
Tunachozungumzia kwamba tunalia. Yaani tumepata hasara.
Mnalia.
Yaani kuacha acha mimi.
Ndio. Ndio.
Yaani wako watoto kuwaoja hawatakubali. Wanalia.
Sawa. Asante, pole sana.
Na.